Husband to this girl aliuawa na huyu mama huyu mwenye watu wanamhurumia hapa ati kwa nini amepigwa. Ndakufikishia kwa nini. Kuharibia sana this mother in law, the same woman mwenye mnamuona hapo, a old woman, aliua mzee wake, aliua dada yake mdogo, yani mtoto wake kadogo. Breaking news watu wangu. So kuna hii video imeonekana wife akipiga mama mkwe, yani the girl akipiga a mother in law vibaya sana, kichapo ile ya seriously. Na watu wengi wamekuja kublame, watu wengi wamekuja kusema what happened, watu wengi walikuwa hawaelewi ni nini kiliendelea. Wacha nikuambie guys, mimi nimefanya utafiti wangu. So kumbe this mother in law mwenye mnaona hapo akipigwa vita, mnamuona akichapwa kichapo na msichana. Kwa sababu ukienda kwa comment section unapata oh, wengine wanasema if it's my wife sijui nitamfanyia nini, kama ni bibi yangu sijui nitamfanyia nini, ho the nini, mambo mengi imeongelewa, lakini I am here to tell you what real happened. Ndo huyu mama ifikiwe kupigwa kichapo namna hiyo na msichana wake hadi akazirai. Mama saizi venye tunaongea ako hospitali, huyu mkongwe, huyu shosho ako hospitali. That's the breaking news. So tulia hapo guys, kwanza niwakaribishe manzee. Kuna mwenye aliniambia ati Biggie hata akaribishangi watu wanaanza story. Karibuni sana guys, kama hujasubscribe subscribe, na kama wewe ni member hapa hivi make sure umekumbuka ku like the video. Sawa sawa. So guys, hii video imetrend everywhere. Is a breaking news, is a trending video that ina trend, huyu msichana akionekana akipiga the old woman vibaya sana, akimpea kichapo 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 kichapo. Sasa kumbe hii vita ilianzia hapa. Can you imagine this mother in law aliua mtoto wake? Husband to this girl aliuawa na huyu mama huyu mwenye watu wanamhurumia hapa ati kwa nini amepigwa. Ndakufikishia kwa nini. Kuharibia sana this mother in law, the same woman mwenye mnamuona hapo, a old woman, aliua mzee wake, aliua dada yake mdogo, yani mtoto wake kadogo. Until now alikuwa anataka kuua mtoto wa huyu mama, ndo that's why huyu mama alionekana akimpiga. Twende polepole, najua kuna mtu anashindwa what is this a hell man. So guys, ilihappen hivi. Inasemekana huyu mama kitambo like 20 years ago, huyu mama sijui ni ugonjwa ilimshikanga kwa kichwa ama ni nini ama ni uchawi, yani ieleweki aswa ni nini. Lakini ilihappen hivi, huyu mama kuna wakati alifanya accidentally tu kitu kama ajali ajali, huyu mama akagonganga mtoto, ile tu kupiga mtoto kudiscipline mtoi, akaua mtoto. Wakati aliuanga mtoto yake kasichana kalikuwa na 3 years old, akaekeleanga brother yake, yani sasa mtoto son wake, tuseme first born wake, alikuwa wakati hiyo ako na 7 years old, akamwekelea akasema huyu kijana ndo ameua. But mzee baba wa watoto, baba mwenye nyumba, yani baba akakuja kurealize baadaye kumbe ni nani, ni mama alikuja, alifanya nini, aliua, kwa sababu kulikuwa na witness mwenye alishuhudia. Unaona? Wakakuja wakakosana kosana katika hiyo harakati, huyu mzee kumbe akatakanga kuchukua kijana wake na waondoke, waache huyu mama watoroke. Unanifuata polepole? Twende polepole. Pole, sorry guys. Nataka unisikize polepole. Wakati sasa huyu mama aliuanga katoto yake kadogo, ka second born kakiwa na 3 years kwa kumpiga, akaekeleanga ati the first born ndo ameua. Unaona? But mzee akakuja kurealize ni nani, mama ndo aliua, na akataka kuchukua huyu kijana wake watoroke, waende wachane na huyu mama. Kumbe wakati alikuwa huyu mzee amepanga vitu zake anaenda kuchomoka, huyu mama alimfuatanga, wakaanza kugombana ni nini kidogo kidogo, akagonga huyo mzee vibaya, mzee naye akakufa hapo hapo. Can you imagine the evil woman huyu mwenye watu wanamhurumia, alichukuanga huyo mzee wake akamzika na akadanganya kijana yake baba yake ameenda na hata huyo, yani alitoka kwa boma. So the boy akakaa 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 akijuanga nini, ai baba alienda alienda alienda, but it comes a time alikujanga akapata mzoga ya baba yake mahali, yani unajua sasa mama alizika tu haraka haraka. So huyu kijana kuna one day alikuwa sijui ati anachimba nini, alikuwa anachimba shimo aeke ndizi ya kupanda ndizi, akapatanga mzoga ndani.
Najua alikuwa mkubwa, alikuwa sasa amesoma soma, amemaliza university pale. Akaanza uchunguzi, akafanya uchunguzi, ikakuwa tu hiyo story ni mrefu, akafanya fanya uchunguzi yake nini nini, ikakuwa kakesi, akakuja kurealize is a man na aliuawanga, kufanya nini ma DNA manini ma test nyingi nyingi, wakakuja kujua it's the father ndo aliuawa. Na hapo ndo akajua mama ndo alisababisha hiyo kitu. Ikakuwaje mama ndo aliniambia nini hivi hivi hivi, akafungulia mama yake mashtaka, wakapeleka mama yake kwa prison nini, wakapima wakaona yenyewe hayuko normal, ako psychology, kuna shida ako naye ya akili, unaona? Ikabidi apelekwe kwa mental health. Nataka kukurashia rashia nikufikishe pale mali story yetu iko ya huyu bibi ana trend kwa nini kupiga mama mkwe. So ikahappen ampelekwa pale kwa mentally, kwa hiyo mambo ya watu wa akili, akaenda akakaa hapo kwa muda, miaka nenda miaka rudi, akakuja akaachiliwa. Sasa ameingia uzee, akaachiliwa. The moment ameachiliwa, I think inasemekana ni like 6 years ago. Ni kama miaka 6, hajakaa sana huku kwa uhuru. Venye ameachiliwa, kwa sababu kijana wake na bibi walikuwa ashaoa bibi ako na mtoto, ame move on. Akapima akaona yenyewe mama yake ako fiti. Lakini kijana hakutaka kukaa na mama yake. Sikiza vizuri. Kijana hakutaka kukaa na mama yake. Huyu msichana mwenyewe ndo alilazimisha mama ya kijana kukuja kuishi wapi? Na kijana. Na kijana akaambia hapana, me I don't trust my mom, kwa sababu mara ya kwanza aliua dada yangu na akaniekelea almost niende jela nikiwa mdogo, akisema ni mimi nimeua na hata sikuwa home. Akakuja akaua baba, akaniambia, akasema nini? Mzee alitoka akaenda na familia wote wakaamini alitokanga akaenda. Unaona? Wakamtafuta, wakamtafuta, wakakosa, wakaacha. Akakuja kurealize madhe ndo aliua. Hawa ni watu wawili ameua. Sasa kijana alikuwa na wasiwasi sana. So twende polepole. Ikakuja sasa wameweka mzee kwa wameweka huyu mnyanya. Yaani wakaagi nini nini. Msichana akaingiza kijana box akaambia yenyewe mama yako sahi ako sawa. Hiyo muda amekaa kwa mental health nini nini, saa hizi tukimpima ako sawa. Na in fact kwa sababu tuko na mtoto hapa, wacha akuje tukae na yeye tu. Unaona? Mama kijana ikabidi give in, akubali tu. Wakaleta mama ndani. Huyu mama venye unamuona mzee hivyo, 70 years. So tuko hapa sasa. Like 3 years ago. Unaona? Sasa mama alikuwa ameachiliwa amekaa 2 years. 3 years ago ilikujanga ika happen huyu kijana from no reason, yani bila kujua, bila ugonjwa, bila nini, bila nini, huyu kijana alidedingi ghafla. Na the night before akufe alikuwa na argument na mama yake. Mnaniget? Alikuwa na argument na nani? Na mama yake. Na ika happen huyu kijana akakufa kwa kifo yenye ieleweki. Juu kijana ili happen tu ati nini, sijui tumbo inafura nini nini, kupeleka OC nini, akakata. Wakamzika wakamaliza. Sasa ikabaki ni huyu msichana mwenye mnamuona hapo anaishi na mama mkwe yake. Wamekaa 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 3 good years. So kumbe juzi juzi before mama apigwe. Najua hapo sasa ndo mlikuwa mnango, nimewapitisha hiyo story hiyo tu nini nini muone mali kitu ilisababisha huyu mama apigwe unyama hivyo na huyu msichana. Juzi 2 days huyu msichana amekuja akapatana na kitu ya ajabu kwa nyumba yake. Amepata huyu madhe ako na kanyungu fulani, sijui kama uliona hapo kando kuna nyungu fulani imepasuliwa hapo akimpiga. Amepata huyu mama mkwe yake ako na nyungu fulani, hiyo nyungu ameweka kale katoto kake kalidedi, amemweka X. Picha ameweka mzee yake akamweka X. Akaweka mtoto yake huyu kijana, mzee huyu mama, pia amemweka nini? X. Una get?
Amechukua mtoto wa huyu mama, mtoto wa pekee. Huyo mtoto mnaona amekaa hapo kando. Amemweka question, yani huyo sasa ndo next, ameweka alama ni ya next, huyo ndo target. Haya, mam huyu msichana kwa sababu ya kuchanganyikiwa, anaona hivi vitu ni za uchawi, ni kama inakaa uchawi uchawi, akaenda kuconfront huyo mother direct. Alishindwa kuvumilia, akaenda kuuliza huyo mama, what is this? Nani ameweka hii kitu kwa nyumba yangu? Eh? Nani ameweka hii kitu kwa nyumba yangu? Yani ile hasira akaanza kumwambia, oh, unataka kuniuia mtoto sasa. Kumbe wewe ndio ulifanya hii mambo yote, wewe ndio uliua mtoto yako, wewe ndio uliua watoto wako wawili, ukaua mzee yako, sasa hizi unataka kuua mpaka mjukuu yako. Unataka kunimaliza, unataka kumalizia. Ile sasa hasira ya mama ameanza kureact. Huyu mnyanya akachukua rungu alikuwa naye, ndo akaanza kupiga huyu mwanamke. Unaona? Ndio huyu mwanamke sasa akamnyang'anya hiyo rungu, akaanza pia na yeye kumtandika proper. Kumtandika akimuita witch, kumtandika akimtusi, akimuita mchawi, mchawi nini nini, akimpiga vita hapo vibaya sana. Na utashindwa, yani huyu mama sasa ni chizi ama ni mchawi ama ni nini anafanya? Unaweza angamizaje familia yako yote ukuje mpaka unataka kuinda tena mjukuu? Watu huwa tunajuanga most of the people wana sacrificing ma family for the rich, for the rituals, wakuwe matajiri maybe kwa mailuminati. Lakini huyu si tajiri, is just killing tu, ako tu na roho ya uuaji. What that kind of yeah, eh. So unajua watu wamekuwa na blame huyu mother, huyu msichana. Juu anyway msichana alishashikwa akawekwa ndani. Na hizi mambo yote ameconfess akiwa ndani, akiwa kwa polisi. Ndo ameelezea the reason why yeye aliend up ku discipline mother-in-law. First aliua, second anatarajia anataka kuua, na third alimuattack first. Yeye alikuwa tu anamuuliza kuhusu hiyo kitu amepata. Lakini mother-in-law badala yake akaanza kumpiga. We, huku nje kwa maneno guys. Watu wapige like, kama huja like make sure umesubscribe na umefanya kila kitu hapo as it is. Mimi nawapenda sana guys, may God bless you and keep you safe manze. Tuendelee kusupport this channel. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe, na kama upendi kulike video, si leo unilike tu moja. Piga ka like moja please. Like the video na nitafurahia sana. Make sure umecomment hapo maoni yako, tusonge pamoja. Bye bye, see you.